Ngoma inaanza, huyu dada ni tomboy. Dada ni mtata kinyama unaambiwa. Dada jina lake anaitwa Sasa. Huwezi kuamini dada ni mtata kinyama unaambiwa. Dada tomboy sasa, dada anapambana kinoma, anasaidia watu wote ambao wanaonewa mtani. Huwezi kuamini tomboy sasa kaa ananichapia watu hadi sio poa. Manake dada ni mtata kinyama, alafu dada ni mbabe ile mbaya. Basi dada anashirikiana na kaka, mshikaji mmoja hivi naye kapinda kinoma unaambiwa. Mshikaji jina lake anaitwa Skulu. Basi huwezi kuamini kaka na dada tomboy ni watata kinyama. Mara ghafla dada tomboy sasa anakuja kupewa taarifa eti mama yake na huyu dada tomboy kauawa, alafu mama ametolewa viungo kwa ajili ya kutolewa kafara. Basi unaambia huyu dada tomboy akawa anapagawa kinyama. Dada tomboy anapambana kwenda kuwatafuta waliomfanyia tukio baya mama yake. Babu, unaambiwa dada tomboy kavurugwa kinyama. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama huu mchezo mzima.
Sisi tunakubali.
My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza, kuna kibaka mmoja hivi kamwibia dada watu mkoba, halafu ile kibaka akawa anachomoka kinyama anakimbia. Mara ghafla ikawa inakuja pikipiki moja hivi iko spidi za dunia nzima. Kwenye hii pikipiki akaa anaruka dada mmoja hivi anakuja kumkamata huyu kibaka. Huwezi kuamini kibaka baada ya kumwona huyu dada ile akaa na doatu anaogopa. Maana yake kwenye pikipiki kashuka dada mmoja hivi tomboy, alafu dada akaa anamkamata huyu kibaka. Huwezi kuamini dada akawa anampelekea viganja kama vyote huyu kibaka. Na baadaye huyu dada tomboy akaa anakamata huu mkoba anakuja kumrudishia huyu dada ambaye kaibiwa. Huwezi kuamini huyu dada ni tomboy lakini anasaidia watu kinoma hapa mtani. Na huyu dada tomboy anashirikiana kufanya hii kazi na kaka. Kaka jina lake anaitwa Skulu na huyu dada jina lake anaitwa Sasa. Huwezi kuamini hawa wawili ukijitia we mkorofi mtani, basi wanakuja kukushikisha adabu. Manake dada pamoja na kaka wamevurugwa kinyama. Basi huku ni upande wa pili, kuna hawa maofisa fulani hivi wanakuja kumsumbua huyu mama wa watu hapa sokoni. Hawa maofisa wanadai ya kwamba wanamdai pesa huyu mama, lakini huwezi kuamini huyu mama akaa anasema unajua wanangu mimi sina pesa, sasa kwa nini mnafanya uonezi kiasi hicho? Lakini huwezi kuamini hawa maofisa wakawa wanamuonea huyu mama. Hawa maofisa wakawa wanajikuta wanamwaga kila kitu cha huyu mama, halafu wanamuonea kinoma mama wa watu. Kumbe huyu mama ndio mama yake na huyu dada tomboy sasa pamoja na huyu kaka Skuli. Huwezi kuamini wakawa wanapewa taarifa kwamba mama yao anaonewa kinoma sokoni. Ile wakawa wanakamata bodaboda mpaka hii mitaa ya sokoni. Oya, walichofanya wa maofisa, unaambiwa maofisa walipelekewa viganja, unaambiwa maofisa walipelekewa vitasa. Manake udada tomboy sasa pamoja na kaka Skuli wenyewe hawachekeshi kabisa. Basi baadaye dada tomboy akawa anakuja kumrejesha nyumbani mama. Mama ile analalamika tu kwamba hiki kikosi kinafanya uonezi kweli kwa raia mtani hata bila sababu. Kaka Skuli yeye amekuja kutulia pande hizi, amepoa hapa nje, ili anatazama watoto wanacheza mpira tu. Masaa yakaendelea kusonga mbele. Mara ghafla binti sasa akiwa nyumbani akaa anashangaa maafisa wa polisi wanakuja hapa nyumbani. Huyu afisa wa polisi anakuja kumwambia udada sasa yuko chini ya ulinzi. Manake udada amewapiga moja kati ya maofisa ambao walikuwa wanamdai pesa mama yake na sasa. Basi huwezi kuamini hao maofisa wanasema wamekuja kumkamata sasa pamoja na kaka yake, lakini dada sasa akawa anagoma kabisa. Basi unaambia udada sasa kwanza akaa anakamata chupa anaivunja, anasema hapa akamatwi mtu unaambiwa. Na huku upande wa pili kwa kaka akaa anakuja kupewa taarifa kwamba nyumbani kwao kuna maafisa wa polisi eti wamekuja kumkamata dada sasa pamoja na mama. Huwezi kuamini kaka akaa anafunga safari anakuja hapa nyumbani. Kaka anavyofika hapa nyumbani akaa anamwona huyu afisa wa polisi. Kaka Skuli anamfahamu huyu afisa wa polisi. Huyu afisa wa polisi ni mzee wa madili. Huwezi kuamini kaka Skuli akaa anakumbuka kwamba polisi mwenyewe kuna dili moja alikuwa anapambana kinoma kuwatafuta wauni, na huyu afisa wa polisi hiyo kazi akawa anashindwa. Basi huwezi kuamini afisa wa polisi akaa anakuja kukamata hii kazi, anakuja kumkabidhi School kwamba mshikaji School ndio aende kuwakamata wauni.
Basi leo afisa wa polisi anavyomtazama mshikaji Skuli anamjua, yani huyu mwamba Skuli, yani mshikaji Skuli ni mshikaji ambaye hata polisi kazi ambayo wameshindwa kufanya, huwezi kuamini mshikaji Skuli ndio uwaga anaifanya. Huwezi kuamini huyu afisa wa polisi baada ya kumwona Skuli basi akawa anagairi kabisa kumkamata mama yake na akina Sasa, manake wa polisi anamfahamu huyu mshikaji Skuli vizuri. Na mkuu wa polisi akawa anakuja hapa kituoni ile anapiga makelele tu. Mkuu wa polisi anasema, nyinyi vijana, kwa nini mlienda kumzingua mama yake na Skuli wakati mnajua kabisa kwamba Skuli mwenyewe kapagawa kinyama? Yani mkuu wa polisi akawa anawafokea kinyama hao vijana ambao alikuwa anampiga mama yake na Skuli kule sokoni. Masaa akaendelea kusonga mbele. Hapa nyumbani ni kwa mama yake na Sasa, lakini huwezi kuamini mama yake na Sasa leo anajikuta anaumwa kinoma, hali yake ni mbaya. Lakini binti yake sasa Tomboy akaa anamfariji mama kwamba mama, mama utapona, mama kila kitu kitakuwa sawa. Lakini huwezi kuamini mama hali yake ni mbaya kinoma, ile anaumia tu. Mara ghafla mama akaa anazima tu, unaambiwa. Basi dada sasa Tomboy, dada yeye anampenda kinoma mama, unaambiwa. Dada ile akaa anapagawa tu. Dada Tomboy sasa akawa anakamata simu, anakuja kumpigia moja kati ya mtaalamu mganga wa kienyeji. Basi huwezi kuamini huyu mwamba mganga akaa anafika. Lakini mganga baada ya kufika akaa anasema mama yake na sasa hali yake ni mbaya kwelikweli. Huwezi kuamini huyu mtaalamu mganga akaa anasema huyu mama anakufa. Yani sasa akimbie mara moja kuelekea msituni ili aende akatafute moja kati ya majani ambaye atatumika kumtibia mama. Basi bibi sasa akaa anafanya hivyo. Huwezi kuamini baada ya bibi sasa kuondoka, mganga akaa anamwambia kaka Skuli kwamba kaka Skuli, huyu mama yako anapoteza maisha. Cha kufanya huyu mama bado hajapoteza maisha. Sasa kaka Skuli, cha kufanya wewe uza viungo vya mama yako ili Skuli uwe tajiri. Manake mimi ni mtaalamu, najua jinsi ya kwenda kuvifanyia kazi viungo vya mama yako, alafu wewe utakuwa bonge moja la tajiri Skuli. Lakini huwezi kuamini Skuli akaa anakasirika kinoma, anamuuliza mganga, unasemaje? Yaani mimi niuze viungo vya mamangu eti niwe tajiri? Huwezi kuamini Skuli akaa anampelekea viganja huyu mganga. Babu, unaambiwa mganga alichezea mikono. Yaani huyu mshikaji Skuli hataki kabisa masiala ya kiwake. Babu, unaambiwa mganga alichezea mabanzi ya dizio poa. Baadaye dada sasa anakuja kurudi na majani. Huwezi kuamini kaka akaa anamwambia dada, yani yule mganga ni mshenzi kwelikweli. Eti akaa anasema niuze viungo vya mama ili niwe tajiri. Basi nimemkunguta mpaka mganga mwenyewe kakimbia. Huwezi kuamini baadaye kaka akaa anakuja kumkimbiza mama, anakuja kumleta hospitali. Lakini baada ya kumleta hapa hospitali, dada huku nje sasa anawaza tu. Kaka anazungumza na daktari. Huwezi kuamini daktari anasema hawezi kabisa kumsaidia mama yake na akina sasa, manake zinahitajika pesa nyingi kinoma kumsaidia huyu mama. Kwa hiyo daktari anasema hawezi kuwasaidia mama yake na sasa akapona, manake huyu daktari zinahitajika pesa nyingi kinoma kumsaidia mama yake na akina sasa. Alafu na akina sasa pamoja na kaka Skuli wenyewe hawana pesa kabisa. Da, unaambia mshikaji kaka Skuli akaa anawaza kinoma. Basi kaka Skuli mwenyewe kapinda kinoma, akaa anasema wewe mwanangu daktari, kwanza kamata kwanza sigara na wewe daktari vuta, manake mimi napagawa kinoma hapa sielewi. Lakini kaka Skuli baadaye akaa anakumbuka yule mganga alimwambia mshikaji Skuli auze viungo vya mama ili mshikaji Skuli awe tajiri. Na hapa kwa daktari amekuja kumsaidia mama, lakini daktari anasema hana uwezo kabisa wa kumsaidia mama. Usikuamini mshikaji Skuli akaa anapata wazo, labda ampeleke huyu mama kwa yule mganga wa kienyeji ili kweli auze viungo awe tajiri. Usikuamini mshikaji Skuli akaa anafanya hivyo, akawa anamkamata mama anakuja kumleta mpaka kwa huyu mganga wa kienyeji. Na mwamba Skuli akaa anaeleza kwamba nimekuja kumleta mama kwako, manake umeniambia nikishauza viungo vyake nitakuwa bonge moja la tajiri. Embo mganga nisaidie, manake nimeshindwa kabisa kumuokoa mama yangu, kuliko afe kawaida, bora mganga umfanye dili ili mimi niuze viungo vyake niwe tajiri. Basi huwezi kuamini huyu mganga wa mchongo akawa anapiga manyanga kinoma. Mganga anasema atamfanya mshikaji kuwa tajiri, manake mganga anabeba viungo vya huyu mama. Huwezi kuamini kweli mganga akaa anakuja anatoa viungo vya huyu mama ili mshikaji Skuli awe tajiri. Masaa akaendelea kusonga mbele. Dada sasa Tomboy, dada hana taarifa kabisa kuhusiana na kile ambacho kaka amekifanya. Mara ghafla dada Tomboy akiwa hapa nyumbani akaa anashangaa anamuona kama mama yake anapita. Yaani mama anapita kama msimu vile. Huwezi kuamini dada Tomboy akaa anashangaa tu, mama wewe si unaumwa? Inakuwaje mama unapita tena hapa? Alafu mama anakuita uitiki kabisa. Mara ghafla ile mama akaa anapotea tu. Huwezi kuamini binti sasa akaa anashangaa, huu ni mzimu wa mama au vipi? Baadaye masaa akaendelea kusonga mbele. Kaka Skuli baada ya kukamata viungo vya mama na akawa anafunga safari mpaka kwa mzee mmoja hivi, anakuja kuviuza pande hizi. Mara ghafla huwezi kuamini dada akaa anakuja kupewa taarifa na kaka Skuli. Kaka Skuli akaa anakuja kumwambia dada, dada tayari mama ameshapoteza maisha. Dada sasa ile anashangaa tu, mama kapoteza maisha, Kapoteza maisha kivipi? Mama si alikuwa mzima kabisa, na kama sio saa nyingi nimemwona mama anapita hapa. Huwezi kuamini dada Tomboy sasa ile akaa anagoma kabisa, hataki kuamini. Huwezi kuamini dada sasa akaa analia kinoma huku ndani. Dada sasa hata ajui afanyaje, maanake anashangaa mama yake kapoteza maisha ghafla tu, wakati si muda mrefu alimuona mama yake kama alikuwa anapita haya mazingira. Huwezi kuamini, lakini kaka Skuli akaa anazungumza na wazee hapa nje kwamba ile tayari kabisa wajiandae na taratibu za mazishi. Baadaye kaka Skuli ile akaa anafunga safari na amekamata haya mafurushi ya shangazi Kaja, anakuja kwa huyu mganga kwamba mganga, kama ulivyosema nikikuuzia viungo vya mama nitapata pesa. Basi mwamba akakamata mifuko kama yote anataka pesa kwa huyu mganga wa kienyeji, manake kamuuzia viungo. Na mganga kana anamwambia Skuli, embu nenda kwanza kamzike mama yako, na baada ya kumzika mama basi ndio utakuja ubebe pesa uwe tajiri. Huwezi kuamini kweli Skuli akaa anaondoka kwa mganga. Na huku upande wa pili kwa dada sasa, dada sasa hataki kabisa kuamini kama mama akapoteza maisha. Dada sasa akaa anamkamata kijana mmoja hivi anamkaba kwamba wewe utakuwa unajua siri ni nini ambacho kimemkuta mama yangu. Huwezi kuamini dada sasa anamgea mateso kinoma huyu kijana, lakini kijana akaa anasema sijui. Mara ghafla dada sasa akaa anashangaa kingola, kaka ameshakamata mwili wa mama ile tayari kabisa waende kuuzika. Lakini dada sasa akaa anashangaa tu, mbona kaka anaharakisha hivi kwenda kuuzika mwili wa mama? Lakini kumbe kaka ameshauza viungo kwenye mwili wa mama ili kaka apate utajiri kutokea kwa ule mganga. Lakini dada sasa unaambiwa yeye hajui kabisa mchezo mzima kinachoendelea. Lakini huwezi kuamini kaka Skuli ile akaa anakuja anamdanganya dada sasa kwamba dada sasa sikia, mama yetu amepoteza maisha, na baada ya mama kupoteza maisha mimi nimeenda kwa mganga. Basi huwezi kuamini mganga kana ananiambia ukweli kwamba sababu ya sisi kuwa maskini ni huyu mama yetu. Mama yetu alikuwa mchawi na ndio maana mama yetu amepoteza maisha. Si unakumbuka jinsi ambavyo macho ya mama yalikuwaga mekundu kweli kweli? Yaani mama alikuwa ni mchawi dada nakwambia. Kwa hiyo shukuru mama ameshapoteza maisha, embu tukamzike, manake mama ndio sababu ya sisi kuwa maskini. Huwezi kuamini dada sasa akawa anaamini na akawa anakuja kumfungulia mshikaji ambaye alikuwa akamteka pande hizi, ili tayari kabisa dada sasa waende kumzika mama pamoja na kaka. Kumbe kaka anamdanganya dada sasa. Huwezi kuamini dada sasa ile anagusa tu gari ili angalie jeneza la mama. Dada sasa akaa anapigwa shoti kama zote. Dada sasa akaa anashtuka tu, hivi kifo cha mama cha kawaida kuwa liki? Yaani dada sasa anaona kabisa kama hiki kifo cha mama sio cha ukweli. Lakini kaka akaa anamwambia dada, dada wewe tuzike tu dada, usijali. Lakini kumbe kaka ameshafanya mamchongo, kaka ameshafanya maujanja kama yote. Lakini sasa baada ya kugusa ile sehemu na kuzimia, huwezi kuamini dada sasa akaa anakuja kuzinduka, anakuja kujikuta yuko pande hizi. Na mara ghafla dada sasa akawa anashangaa na kuja kuiona nafsi ya mama yake, na nafsi ikawa inamwambia sasa kaka yako anakudanganya, kaka yako anataka kwenda kunisika, lakini mimi hapa nilipo sina viungo. Kaka yako skuli ameenda kuuza viungo vyangu ili kaka yako awe tajiri. Kaka yako amemuuzia viungo vyangu mganga. Sasa binti yangu, hakikisha mimi nazikwa na viungo vyangu, la sivyo hamtaweza kunizika. Huwezi kuamini binti sasa akaa anakuja kuambiwa ukweli mzima. Na mara ghafla dada sasa hapa ambapo alikuwa amedondoka ili akaa anakuja kuzinduka tu. Basi akaa anamwambia kaka, kaka nimeshaambiwa ukweli mzima kwamba umeuza viungo vya mama. Sasa nataka kaka uniambie ukweli, viungo vya mamangu umepeleka wapi? La sivyo hatuwezi kumzika mama bila viungo. Huwezi kuamini dada sasa tombo ikavurugwa kinoma, ili amekamata bastola anamzingua tu kaka. Na baadaye bibi sasa akaa anakamata igari ambayo imebeba mwili wa mama ile tayari kabisa kwenda kutafuta viungo, manake msimu wa mama umemwambia binti sasa mwili wa mama hauwezi kuzikwa bila viungo vyote. Huwezi kuamini gari imebebwa na binti sasa. Sasa ile tayari kabisa anaenda kutafuta viungo vya mama. Sasa akaa anakuja kwa huyu mama mmoja, ni mama mganga wa kienyeji. Basi sasa akaa anakuja kuuliza kwamba viungo vya mamangu wetu vimepelekwa wapi. Huwezi kuamini mganga akaa anamwambia sasa, kaka yako amejihusisha na imani za kishirikina, amebeba viungo vya mamako na ameenda kuuza kwa mganga. Kwa hiyo kakako Skuli ndiye ambaye anahusika na hili. Huwezi kuamini baadaye binti sasa akaa anafunga safari anakuja kwa kaka. Binti sasa wanazinguana kinoma na kaka, unaambiwa. Sasa anamwambia kaka, kaka umepeleka wapi viungo vya mama? Huwezi kuamini hao wawili wakawa wanazinguana kinoma. Ile kaka pamoja na dada wanazinguana tu unaambiwa. Yaani kaka akaa anampiga kinoma dada sasa. Kaka hataki kabisa ujinga. Kumbe kaka kashauza viungo vya mama. Lakini kaka cha ajabu bado hajapewa utajiri. Manake yule mganga kama kamsulumu kaka. Huwezi kuamini na majira ya usiku dada sasa anatembea tembea. Dada sasa akaa anajikuta anatekwa, dada anaambiwa aache kabisa kuendelea kutafuta viungo vya mama. Na huku upande wa pili kaka Skuli basi akaa anakuja kwa mganga ili anakuja kumweleza mganga.
Kwamba dadangu hataki kabisa mama azikwe. Manake dada sasa hivi ameshajua mimi nimeuza viungo vya mama. Kwa hiyo dada anasema mama hawezi kuzikwa bila viungo vyake. Yaani siwezi kumzika mama bila viungo vyake vyote. Da, basi na mganga kana anamwambia mshikaji Skuli kwamba ili uwe tajiri lazima kwanza umzike mama yako na ndio baadaye nikupe pesa. Na mshikaji Skuli akana anamueleza mganga kwamba dada anazuia kwamba siwezi kumzika mama bila viungo. Na binti sasa huwezi kuamini kamleta mama yake kwa moja kati ya huyu mganga mmoja. Huyu mama yeye ni mganga mzuri. Basi huyu dada mganga mzuri yeye anapambana kinoma kuhakikisha mama yake na sasa anapata viungo vyake na anazikwa. Ila huwezi kuamini kwa upande wa pili bibi sasa, kumbe bibi sasa katekwa na washikaji ambao ndio kundi la kaka Skuli. Na huyu mganga hapa anakuja kugundua mbona kama binti sasa ametekwa mpaka sasa hivi hajarudi. Basi udada mganga mzuri akaa anakuja kujitokeza kwa sasa na ile akaa anawazingua kinoma ambao amemteka sasa. Sasa huyu mganga mzuri baada ya kuja kumsaidia sasa, huwezi kuamini kwa upande wa pili kaka Skuli akaa anakuja hapa nyumbani kwa huyu mganga mzuri, akawa anakuja kukamata mwili wa mama na ile tayari kabisa aende kuuzika. Manake kaka Skuli ameambiwa na ule mganga, ye akiuzika tu mwili wa mama bila viungo, basi kaka atakuwa bonge moja la tajiri. Lakini huwezi kuamini nafsi ya mama ile ikae na kuja kujitokeza tu kwa kaka. Inamuuliza, mwanangu Skuli, Skuli, kwa nini umeenda kuuza viungo vyangu kwa mganga wa kienyeji na unataka kwenda kunizika bila viungo ili mwanangu Skuli uwe tajiri? Hivi mwanangu Skuli una shida gani? Kwa nini unanifanyia ukatili mama yako? Huwezi kuamini na huko upande wa pili kwa bibi sasa anakuja kurejea hapa nyumbani na huyu mganga mzuri anashangaa tu mwili wa mama hapa nyumbani haupo. Da, ile binti sasa anashangaa tu. Na binti sasa akaa anakuja kugundua itakuwa ni kaka tayari ameshabeba mwili wa mama ili anataka kwenda kuzika mwili wa mama bila viungo. Huwezi kuamini binti sasa akaa anamwambia mganga, mganga, hebu nisaidie ni upate mwili wa mama, manake kaka simuamini kabisa. Na mganga mzuri akaa anapambana kinoma amsaidie binti sasa. Kumbe na huku upande wa pili kaka Skuli ameambiwa baada ya kuzika mwili wa mama atakuwa ni bonge moja la tajiri. Basi huwezi kuamini mwamba anakula sigara tu, anagonga pombe akiwa na pisi fulani hivi. Sasa hivi mwamba ana enjoy tu. Mara ghafla pisi ambaye ina enjoy na kaka Skuli basi ikawa inapigiwa simu na sasa, na huyu dada Pisi akaa anaambiwa na sasa, we dada, naomba nisaidie kunikamatia huyo kakangu Skuli, manake ameuza viungo vya mama ili awe tajiri. We dada, nisaidie kunikamatia kaka yangu, alafu na kiasi chochote kile cha pesa ambacho unataka mimi nitakupa. Lakini huyu dada Pisi ambaye alikuwa anajiuza kwa kaka Skuli akaa anasema hapana, manake sasa kuna siku moja nilikuwa nanusurika kubakwa, yani huwezi kuamini wauni walikuwa wanataka kunifanyia tukio baya kinoma, lakini dada sasa wewe ukawa unanisaidia. Kwa hiyo dada sasa na mimi leo nitakusaidia bure tu kukukamatia huyu kaka yako mbaya Skuli. Kwa hiyo sasa usijali, mimi nitakukamatia kaka yako. Huwezi kuamini masaa kaendelea kusonga mbele. Mara ghafla udada Pisi akaa anamkamata kaka Skuli na anakuja kumuuza kwa sasa. Sasa amevurugwa kinoma, akaa anamwambia kaka, kaka, kwa nini unahitaji kumzika mama bila viungo ili uwe tajiri? Kaka, kwa nini unafanya hivyo? Basi huwezi kuamini dada sasa akawa mkali kinoma kwa kaka kwamba kaka Skuli lazima uniambie mwili wa mama umepeleka wapi. Lakini kaka ile akaa analalamika tu kwamba dada, ona jinsi ambavyo tunaishi maisha ya kimaskini kwa sababu ya mama yetu alikuwa mchawi na ndio maana mama macho yake yalikuwa mekundu. Kwa hiyo sasa si bora tu tukafanya hivyo ili tuwe tajiri. Lakini huwezi kuamini dada akaa anamzingua kinoma kaka, na kaka baadaye akaa anasema kwamba ule mwili kaupeleka mochwali. Dada sasa akaa anafunga safari mpaka kwa huyu mhudumu wa mochwali hapa hospitali, lakini huyu mhudumu akaa anasema hauna kibali cha kuja kuona mwili, manake mwili umeletwa na kakako. Ile mhudumu akaa anamzingua zingua binti sasa. Unaambiwa binti sasa alimpelekea viganja huyu mhudumu, manake binti sasa kavurugwa kinoma. Anasema amekuja kubeba mwili wa mama na ili atafute viungo vyake akauzike, alafu huyu mhudumu analeta za kuleta. Mhudumu alichokipata ilikuwa sio poa. Na baadaye dada sasa akaa anamzingua mpaka na kaka Skuli pia. Alafu baadaye dada sasa akaa anaukamata mwili wa mama, ile tayari kabisa binti anakuja kurejea na mwili wa mama hapa nyumbani ili atafute viungo vya mwili na ende akauzike. Lakini mara ghafla huwezi kuamini binti sasa akaa anakuja kukamatwa na polisi. Binti sasa anakuja kuambiwa anamiliki silaha kinyume cha sheria, na hii silaha alikuwa ametumia kumtishia kaka yake. Da, basi huwezi kuamini binti sasa akana uachia mwili wa mama, na ile binti sasa akana kamatwa na polisi. Lakini binti sasa akiwa polisi ile akana eleza ukweli kwamba kakangu ametoa viungo vya mamangu na nataka kwenda kuuza ili awe tajiri, ndio maana mimi nilikuwa namzuia kaka, mimi sio kwamba namiliki silaha kinyume cha sheria. Basi huwezi kuamini binti sasa akaa anakuja kutoka na anakuja kwa huyu mganga wa kienyeji mzuri ili amsaidie binti sasa kumzika mama yake. Sasa akiwa hapa kwa mganga ile akaa anakuja kujitokeza binti mmoja hivi kama mzimu, na akaa anakuja kumwambia sasa hakikisha unawahi, manake kakako ameshaukamata mwili wa mama yako. Ile tayari kabisa.
Anahitaji kuhusika, kwa hiyo nenda kamzuie. Na huyu binti akaa anamwelekeza sasa ni wapi ambako mama yake anazikwa. Huwezi kuamini sasa akaa anafunga safari mpaka mitaa hii na hii sehemu. Basi pana kaka akiwa na huyu mwamba ndio anahitaji kuhusika mwili wa mama bila viungo, lakini mara ghafla ile mwili wa mama ukawa unazinduka tu. Kwa nini mwanangu skuli umekuwa katili kiasi hiki? Yaani mamako nilikuwa naumwa, wewe ukaamua kunimalizia kabisa na kuuza viungo ili uwe tajiri. Kwa nini mwanangu unakuwa katili kiasi hicho? Lakini huwezi kuamini mshikaji anasema mimi nimechoka kuishi maisha ya kimaskini, na ndio maana mama nimeuza viungo vyako niwe tajiri. Mama mimi nakuzika, mimi sijali wala cha nini. Ila mara ghafla binti sasa akaa anakuja kujitokeza anamzingua kinoma kaka. Binti sasa anasema hapana, mwili wa mama hauwezi kuzikwa bila viungo. Kaka skuli unaambiwa leo ukachezea bastola kutokea kwa dada sasa, na ile kaka akaa anakimbia tu. Lakini kaka skuli akaa anashangaa mbona kamuuzia viungo yule mganga wa kienyeji, lakini kaka mbona mpaka sasa hivi hajawa tajiri. Huwezi kuamini kaka akaa anagundua kwamba itakuwa mwenyewe katapeliwa. Kaka akaa anafunga safari mpaka kwa huyu mganga wa kienyeji mbaya. Akaa anamwona huyu mganga pamoja na huyu mteja ambaye kanunua viungo. Huwezi kuamini kaka skuli akaa anatoa bastola kwamba nyinyi ni matapeli, yaani mmesababisha mimi nimewauzia viungo halafu mbona mpaka sasa hivi sijawa tajiri. Huwezi kuamini kaka akaa anamzingua kinoma huyu mganga wa kienyeji, ile anamtolea bastola tu kwamba we mganga ni tapeli muuni. Baadaye kaka skuli akaa anamkamata huyu mzee. Huyu mzee ndio alikuwa anasema anataka viungo vya mamake na skuli. Huwezi kuamini kaka akaa anamgea mateso na anakuja kumleta pande hizi. Na baadaye kaka akaa anampigia simu dada sasa. Kweli dada sasa akaa anakuja, na kaka skuli akaa anamueleza dada kwamba dada, mganga pamoja na huyu mzee walinidanganya kwamba niwauzie viungo na baada ya kuwauzia viungo nitakuwa tajiri. Kumbe hawa ni matapeli na hawa ni wauni. Kwa mimi nikakubali ili niwachunguze nijue biashara ambazo waga wanafanya, ila kweli nimefanya makosa, niliwauzia viungo vya mama, kumbe huyu mganga pamoja na huyu mzee ni matapeli. Kwa hiyo dada, tushirikiane kuhakikisha tunammaliza huyu mzee tapeli pamoja na ule mganga. Huwezi kuamini kaka akaa anamuomba msamaha kinoma dada kwamba kaka yeye mwenyewe katapeliwa, mganga ndiye ambaye alimdanganya kama alimzubaisha akili hivi. Yaani kaka alikubali kuuza viungo ila sio kwa akili zake za kawaida, yaani kama kuna namna hivi alirogwa. Huwezi kuamini kaka na dada wakawa wanamkamata huyu mzee, wakawa wanamtandika ili wanambonda mpaka huyu mzee akaa anakuja kuwaonesha haya mazingira kwamba haya mazingira ndio mazingira ambayo nilikuwa nimeweka viungo vya mama yenu ili tayari kabisa niende kuuza. Huwezi kuamini binti sasa akaa anakamata viungo vya mama ile tayari kabisa. Binti sasa anasema anaenda kumzika mama yake, na huyu mshikaji ambaye alikuwa amekamata viungo vya mama, huwezi kuamini binti sasa akapagawa kinyama, akaa anamtandika bastola anamaliza kabisa huyu mzee. Na baadaye binti sasa pamoja na kaka skuli wakawa wanafanikisha kumzika mama, manake tayari alikuwa ameshapata viungo vya mama. Basi huwezi kuamini kaka ile akaa anaomba msamaha tu kwamba mama mimi ni kama nilidanganywa na yule mganga, ni kama nilirogwa hivi, ndio maana nikakubali kutoa viungo vyako, hazikuwa akili zangu za kawaida. Huwezi kuamini kaka akaa anaomba msamaha kinoma. Na basi baadaye kaka pamoja na dada ile wakawa wanakuja kusameana, na ile kaka na dada wanaendelea kuwa marafiki kama jinsi ambavyo walikuwa mwanzo, kama jinsi ambavyo walikuwa wanasaidia watu mwanzo. Basi kaka na dada wanaendelea kuwa karibu kinoma, ile wanacheza karata tu unaambiwa. Na siku zikaendelea kusonga mbele. Leo akiwa hapa nyumbani wakawa wanashangaa kuna hii gari inakuja, ni huyu mkuu wa jeshi la polisi akaa anakuja kwa huyu binti sasa pamoja na kaka skuli. Huwezi kuamini kumbe sasa pamoja na kaka siku moja waliwahi kumsaidiaga moja kati ya mtoto wa tajiri ili asitekwe. Basi leo huyu tajiri akaa anakuja kumgea pesa ya kutosha huyu binti sasa pamoja na kaka skuli. Manake utajiri anasema binti sasa pamoja na kaka skuli ndiye ambao walimsaidia mtoto wa tajiri asitekwe. Huwezi kuamini huyu tajiri kawapa pesa za kutosha binti sasa pamoja na kaka, yani kawapa naira milioni 50. Huwezi kuamini binti sasa ile akaa anafurahia tu. Na sasa pamoja na kaka wanaambiwa kwa chochote kile ambacho watakuwa wanahitaji basi wawe wanamtafuta huyu tajiri, na tajiri atakuwa anawasaidia sasa pamoja na kaka skuli. Da, kwanza kaka akaa anawasha chombo ile tayari kabisa kwenda benki na kwenda kutoa pesa ambayo amepewa. Na dada sasa hapa nyumbani akaa anafurahia kinoma, manake kazi yao ya kusaidia watu ile wanakuja kujikuta wanapata pesa za kutosha. Ile dada sasa anafurahia tu. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kuturn on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana, na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.
Robotingwa, sisi tunakubali.
Robotingwa, sisi tunakukubali unaposimulia movie roho roboti. Movie zako ni hatari, kila mtu anazikubali. Unasimulia kwa utulivu, lakini ndani ni mzuka hatari, maunyama fulani nachanganya na kachumbali. Ukishazama humo vinega, bora.